Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba Wizara ya Afya iko katika tahadhari kuu kufuatia kuripotiwa kwa kisa cha ugonjwa wa Ebola mjini Mbale, mashariki ya Uganda, ulio chini ya umbali wa kilomita 70 kutoka kwa eneo la mpakani la Malaba.
Mikakati hiyo inajumuisha kuimarishwa kwa uchunguzi katika viingilio vya humu nchini huku maegesho maalum yakitengwa kwa ndege zinazowasili kutoka taifa jirani la Uganda.
Mtazamaji, wananchi wamehimizwa wawe waangalifu zaidi huku serikali ikishauriana na halmashauri ya kusambaza vifaa vya matibabu hapa nchini KEMSA ili kununua dawa za kutosha vikiwemo vifaa vya kujikinga katika juhudi za kujiandaa na hali yoyote ile inayoweza kutokea.
Kufikia leo, Uganda imethibitisha visa 9 vya maradhi ya Ebola.
With one specific case in Mbale City in eastern Uganda, which is less than 70 kilometers from our border in Malaba. Therefore, the threat of Ebola is real. We have enhanced our screening capacity at our ports of entry, especially the land ports of entry, that is Busia, Malaba, Suam, and Lwakhakha, but also at Jomo Kenyatta International Airport. And we have a designated parking slot for flights coming from Uganda for an expedited screening process. And we are working together with KEMSA and the county governments to be able to ensure that we have sufficient stocks of personal protective equipment, because you need a unique PPEs for Ebola.